Mimi IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa mkoa wa Kigoma, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Mwenyemvua Mrindoko.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana mkoani Katavi ndugu zetu wa mkoa wa Kigoma, lakini niwakaribishe sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na mratibu na wengine wote walioambatana na ugeni huu. Mimi Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru wewe Mheshimiwa Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya ya Tanganyika, na kukabidhi mwenge huu ukiwa salama, ukiwa unawaka na ukiwa unameremeta. Na kukabidhi pia wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa vijana wetu shupavu 6 uweze kushirikiana nao, bila kusahau mratibu wa kitaifa mmoja, na kukabidhi uweze kushirikiana nao na kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unakamilisha mbio zake katika wilaya yako ya Tanganyika kwa ufanisi. Namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, mimi Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya ya Tanganyika, ninakiri kwa dhati kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka na kumeremeta, ukiwa salama, lakini pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na Ismail Alius pamoja na viongozi wa ngazi ya kitaifa, lakini pia nakiri kuwapokea viongozi watakaoendelea kukimbiza mwenge ngazi ya mkoa na madereva wote na vyombo vyote ambavyo umenikabidhi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Tumeupokea mwenge kwa furaha, nami nina hakika kwamba wananchi wote katika wilaya yetu wanausubiri kwa hamu kama ambavyo wameupokea hapa. Niombe sasa ulizie, tuanze safari ya ukimbiza mwenge kwenda kuzindua na kukagua na kuzindua na kuweka ya msingi katika miradi mbalimbali ikiwemo ya maji tunaanza kuanzia sasa hivi. Mwenge wa Uhuru oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tulipo tumesimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya wananchi, na wananchi hawa ambao wamejitokeza mahala hapa kwa kweli wameweza kujionea mambo mawili kama yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeona jinsi gani klabu yetu ambayo inahusiana juu ya kuhamasisha na kutoa elimu juu ya umuhimu wa lishe bora kwa afya imara. Naomba vijana wetu tuwapigieni makofi mengi sana. Kwa kweli ndugu vijana wa klabu ya uhamasishaji wa lishe bora kwa afya imara, kwa kweli tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Naamini elimu ambayo mmeendelea kuionyesha hapa itaendelea kuonesha jitihada mbalimbali kama halmashauri na wilaya, jinsi gani mtakavyoenda kuhamasisha katika maeneo yenu. Tunatambua bado muko mashuleni, lakini kuna muda mnarudi majumbani. Kwa kweli mtaenda kuyatii hayo kwa vitendo kama ambavyo mmeniwasilishia taarifa pamoja na ujumbe ambao mmewawasilisha leo hii. Niwaombe sana ndugu wanafunzi na walimu, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, kwa sababu serikali tayari imeendelea kuthamini sekta hii, na ndiyo maana leo tumeweza kuleta Mwenge wa Uhuru.
Na nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashuhuda kwenye bweni hili. Mwaka jana, mwaka 2024, Mwenge wa Uhuru ulikuja kuweka jiwe la msingi mahala hapa. Mwenge huu wa mwaka 2025 muda sio mrefu unaenda kuzindua bweni hili. Muone jinsi gani ya kwamba serikali inapoikimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kweli unakuwa haubahatishi, unaenda kugusa mioyo ya wananchi walio wengi. Matumaini ya Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 ndiyo faraja ya upendo wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025.